Mitandao ya kijamii imeathiri vipi wanafunzi au inaathiri vipi wanafunzi? Hii ni Mimah TV na leo nimekutana na Mwidadi Kituku, ataelezea vizuri kiundani zaidi.
Hii imetuathiri sana kwa sababu wengi hatuangalii kesho na kesho kutwa, tunaangalia leo tu, kitu ambacho baadaye tunakuja kujutia. Unajua hivi vitu vinakaa vinahifadhiwa siku na siku. Leo vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kuonyeshea nusu ya hanasa zao za starehe, lakini hawafikirii mbeleni, miaka 3, 4, 5 mbele itakuwa vipi. Tuchukue mfano kijana wa miaka 25 sasa hivi, miaka 5 mbele anaweza akawa ni mzazi huyo baadaye. Mwanaye akija kutazama kile ambacho kinafanyika mama yake miaka 5 nyuma, haitakuwa na maadili mema. Kwa hivyo sana sana imekuwa ni kwa njia ya kupoteza tofauti na kufaidisha. Wengi kwa sasa hivi hawajaliona hilo kwa jicho la mbali, kwa sababu wengi ni wavivu wa kufikiria, lakini wengi wetu tumekuwa tukiitumia kwa mlengo wa tofauti na hauna maslahi mapana ya kwetu sisi. Ukitazama watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kupata umaarufu. Mtu yuko lazi avae nguo zisizokuwa na maadili, afanye vitu visivyokuwa na maana vya kipumbavu, ili mradi tu hajikute yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepata umaarufu kwa siku kadhaa kupitia mitandao hivyo. Kwa hivyo inatuumiza sana na inatuathiri kwa sababu hatujui tuitumie kwa namna gani. Na hata hao wanaojua kuitumia wakituelekeza, sisi bado tunakuwa hatuko tayari kubadilika kuwa wale, kwa sababu tunaamini njia wanazotumia ni ndefu mtu kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunataka tutumie njia fupi tufanikiwe, njia ambazo ndo zinakuja zinatuumiza sisi na kutuharibu.
Hapo hapo siku hizi tumeona kuna AI zimekuja. Wanafunzi wanashindwa kuchakata akili zao kutafuta vitu mbalimbali, wanatumia AI. Hiyo unaizungumziaje?
AI kwa Kiswahili fasaha inaitwa akili mnemba ama ChatGPT wenyewe wanaita. Hii imekuja almost ni kama ina miaka 2 sasa hivi. Tangu imekuja, wao wanafunzi wamekutumia kama nyenzo ya kuwarahisishia shughuli, lakini wamekuwa wakidumaza mafikirio ya akili zao. Ni kwamba ukiangalia mfumo wa zamani wa masomo ni kwamba mtu anatafuta material, anasoma sehemu mbalimbali, lakini sasa hivi AI imekuja, mtu anaandika swali lake, anaitoa na majibu, anaenda anakopi, anapaste kwenye assignment ama coursework ama jambo lolote ambalo anataka kufanya yeye. Japokuwa ni njia sahihi ya wewe kuweza kupata material kama atasoma kwa namna tofauti tofauti, lakini imekuwa ikitudumaza sana kiasi cha kufanya watu wasiwe na utayari wa kusoma kwa kufikiria, kwa kusoma vitabu, kwa kutafuta material kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu anaamini AI itamsaidia yeye kuweza kupata material. Kwa hivyo inaumiza sana na ina athari. Sasa hivi hatujaona, lakini baadaye utakuja kushuhudia kwamba watu wengi wanakuja kuathirika na huu mfumo wa AI. Na ndio maana hata serikali inaanza kutengeneza mazingira ya kwamba vipi itumike na kwa namna gani itumike.
Kwa ushauri wako unapenda kuwashauri nini wanafunzi?
Watumie tu, lakini sio kama ambavyo wanatumia hivi sasa. Yaani watumie kama nyenzo tu ya kusomea, kama ni unatafuta material labda, lakini sio kufanya kazi ama sio kufanyia kazi na ukiamini kwamba wewe ndo akili yako imefanya, kwa sababu ile ni application inaleta matokeo ya papo kwa papo, kwamba wewe swali lilikuwa hujui, ukiweka pale utaitoa majibu, utakopi, utapaste, utakusanya, lakini ukiulizwa wewe baadaye kile ulichokusanya unakijua hujui. Kwa hivyo tutumie kwenye mazingira sahihi.
Mtazamaji wa Mimah TV, na hayo yalikuwa ni maoni ya Mwidadi Kituku kuhusiana na mitandao ya kijamii imeathiri vipi wanafunzi au inapelekea vipi wanafunzi kutotumia akili zao vizuri kwa ajili ya kuchanganua vitu mbalimbali kwa kutumia akili zao. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike YouTube channel yangu ya Mimah TV.